Utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Maisha yamekuwa magumu sana hapa ndani kijijini, maisha yamekuwa magumu.
Lakini baadaye akakuja akawa mtu tofauti kabisa katika maisha yangu. Heri yule ambaye ninamjua kakangu. Ndio maana nimekuja kama kakaangu mkubwa ili uweze kunipa ushauri. Waonaje mimi niendane na yule mwanamke aliyeletwa ama niende na mwanamke na mawazo yangu ninayempenda, ambao moyo wangu unampenda?
Kerement, chenye mimi nasema, wenye wanasema Waswahili walisema hiyo ni wahenga na wahenga walikufa hawako. Kitu cha maana ungesema hivi ama shangazi venye anafikiria basi. Wewe hata huko uko na authority ya kuoa hata bibi wawili. Juu pengine shangazi ameona huyu, wewe umeona huyu. Kaa nao. Mimi na advice hivyo bwana. Hata mi watu wanaoanga, hata mi mwenyewe niko na bibi saba. Na mimi na maintain wote. Sasa wawili watakushinda.
Aka kaka wewe, yani kwa mazingira yapi mimi nikaa na wale wanawake wawili? Kwa mfuko upi nilio nao na fedha? Maisha vile yalivyo magumu saizi. Yaani wewe unanishauri, wewe ni kaka mkubwa ambao unanishauri niweze kuwa na wanawake wawili kweli? Mimi mwenyewe hata jumba kujenga imekuwa tatizo. Hela sina. Eh? Mahali nilikuwa napata kipato ni mjini. Sasa hivi nipo katika mazingira nao, alafu niondoke na wanawake wawili kweli? Alafu sasa we kaka wa kunishauri niweze kuwa wanawake wawili, we mwenyewe hauna hata mmoja. Ah, kakangu nilikuwa naomba hifadhi kwako kwa sababu kule ninakokaa kwa shangazi hatuendani naye sawa. Kwa sababu kisa na maana yule binti aliyeleta nyumbani ni moyo. Hapa tulizinguana, mimi mwenyewe nikajiondokea. Sasa kurudi pale, naomba uweze kunipa hifadhi.
Kereme, ndugu yangu, mimi kwa advice fanya hivi. Mimi nitakutana na shangazi tuongelee maneno, kama itashindikana nitakwambia. Isitoshe tuachane na hayo. Huyu dada yetu mwenye ameoleka kwa kiongozi, tufanye namna gani?
Unaongea juu ya Marina?
Marina.
Unajua sasa mambo ya Marina, kwanza tufanye matibabu kwa ajili ya maumivu yale aliyo nayo, alafu mambo mengine tutayafuatilia, kwa sababu sasa hivi tukianza kuangalia upande wa kiongozi, tuangalie dada yetu kwanza, mambo ya matibabu tutafanyaje. Kishatibiwa tuanze kumshughulikia juu ya mambo ya kiongozi.
Wewe Kereme ndio unaongea hii kitu kama msaada, na mimi sitaki mambo ya kiongozi tunampembeleza, na mimi unajua tutakaa kupembeleza mtu. Tuende mimi na wewe, kama unaogopa unifuate, tuende mpaka kwa kiongozi, atuambie kiini hasa alifanyaje ndio akakunja dada yetu mikono na miguu. Mtu anaangukia kama kuku kilema, alafu unasema ati tufuatilie sijui polepole. Tunafuatilia polepole kwa nini?
Swala la Salima inafaa tumfuate kiongozi, ila sasa unaonaje katika hali yake alivyo, ako sawa?
Keremende, chenye mimi nakuambia fuata mambo yangu, wacha kunisungusha hivi. Mi nimekuambia twende kwa kiongozi, hata pia tumtandike ama tumweke ndani, ndio tushughulikie mambo ya ugonjwa. Lakini ukiniambia tutibu dada yetu sijui nini, kiongozi ataenea, na akienea hivi ataanza kusema hata hawana mtu wa kwao, hana mtu sijui nini. Sitaki mambo kama hiyo. Keremende, nimekuambia twende kwa kiongozi.
Na kweli inafaa tufanye jambo kwanza, kile kichapo hakikumtosha, inafaa tuende tumchape vizuri kabisa. Lakini bado kaka, hata hivyo nasisitisha unipe sehemu mahali hifadhi tu nikaekae, ili tuweze kushughulikia hilo swala.
Bwana Keremende, fanya hivi, mimi kukuja kuishi hapa kwangu sahau. Utakuwa ukikuja tu hivi tukiwajadiliana, unaenda wewe ndio ishi kwa shangazi venye uko naishi kitambo, lakini hapa kwangu mimi hapana bwana, siwezi kupigia mimi ugali hapa. Mimi nakaa kwa sufuria ati mimi nikupigie wewe ugali? Hapana. Uenda kwa shangazi ukae huko, ukuwa ukikuja hapa tunaongea, unarudi huko.
Najua Kombo, usijojua kuwa ndugu kufaana sio kufanana. Si eti tufanane ndio tuweze kusaidiana. Nakumbuka kuwa hapo unakozungumza vile unajitwaza twaza, hapa ni nyumbani, eh? Naweza amua kuja na nikuje nipige makao hapa. Hapa ni nyumbani, hata mimi nina haki kukaa huko.
Keremende, fanya hivi, hii boma niliwachiwa na babangu na si hatukusema hapa ni kwetu.
Hii familia na hii boma tulipatiwa wote. Sisi ni watoto wa baba mmoja.
Mimi nina haki kukaa huku na nina haki kuja kuishi hapa na familia yangu.
Clement, babangu alinipea hii boma. Wewe ulikuwa kwa shangazi. Amuka.
Wewe wacha nikwambie namna gani.
Amuka, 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 hata hii kitu utakaa. Amuka, enda.
Leo nikwambie namna gani.
Enda.
We kaka, usifikirie vitu hivyo unavyo, lakini kuna sheria kakaangu, nitakuja upya.
Ah, enda, enda. Enda na hii barabara. Na usiwahi rudi kwa hii boma tena. Hakuna sheria. Hapa ni kwangu. Ati sheria.
Unakwambia nitakuja upya, nitajipanga.
Hapa ni kwangu bwana Carmen, twende, twende, enda bwana.
Ni sawa.
Enda bwana, enda.
Sasa ile maneno ya Clara, unakumbuka? Hii maneno ya Clara, unajua hiyo deal ijaivana. Na ule mama huko alipea Onesmus pesa. Wewe unasema Onesmus alikupea pesa kidogo. Sasa tufanye aje deal hivyo tena? Juu tunataka tushike huyo Clara kabisa.
Mbona unanifurahisha? Unataka kazi ifanyike. Pesa mama, pesa.
Sasa nyinyi mnataka niwatolee tena pesa wapi?
Kwani unakuja juu?
Kwani ule mama si alishawapea pesa nyinyi?
Ah ah. Wewe umekuja kuniuliza tusaidiane ama umekuja kuja juu?
Hapana, hapa kwa pesa si mshakula ile pesa.
Umenipata nikiwa kwa raha zangu. Unaweza shika njia ukaenda.
Hapana.
Sijui tunasumbuana nini?
Hapana. Hiyo si ukweli na haki. Pesa mlishapewa, kazi mjakamilisha.
Tulipewa na nani? Pesa mlipea nani?
Onesmus.
Uliza Onesmus.
Lakini John, sio kazi mlikuwa mnafanya pamoja?
Sikiliza. Onesmus ndio bosi wangu. Na yeye ndiye anafaa aniambie kama venye unaniambia. Sio unatokea tu hata sijui mimi najua mimi hata kwanza sikujui. Wewe unanijua?
Hapa sasa.
Ukisikia vibaya utupeleke polisi.
Hapa sasa nyinyi mnacheza. Mnacheza.
Mimi nami sipigiwangi kelele, unasikia? Kama unajua huna la kuongea, shika njia uende. Si ulikuwa unapita? Shika njia uende, amuka. Nadhani tumeelewana.
Sasa John, sikia. Mimi nataka tu ile kazi mnifanyie. Tafadhali nimeomba. Kule ule mama anahitaji hela zake.
Haya.
Tena ameniweka hapa na hapa, sina amani.
Sikiza dada. Hapa ni pesa. Kama kazi ilienda ikaharibika, una renew contract. Hapa inaitwanga contract renewing. So hela.
Owe, sasa nitatoa tena hela wapi na mlishapewa hela?
Unataka kazi nani afanye? Sio kazi ilikuwa ni ya Onesmus. Saizi umeileta unaielekeza kwangu. Kama unaielekeza kwangu basi pesa na mimi nataka.
Sasa pesa itatolewa aje mara mbili na hata kazi haijakamilika jamani?
Haya basi tafutana na Onesmus.
Sasa wewe niambie tu tutafanya aje, tujadiliane tu. Hii maneno iwe tu sawa. At least ule mwenzangu naye aridhike kwa ile pesa yake alitoa.
Haya sawa, umekuja vizuri. Hela utaongeza?
Hapa pa kuongeza hela. Zile kazi ifanyike kwanza, alafu sasa tukiona hiyo kazi imekamilika, tutaongeza. Hata mwenyewe atafurahi mwenye kazi.
Sikiza, hii kazi yetu tunafanya hivi. Pesa zinatolewa kwanza ndivyo kazi ifanyike. Mara ya kwanza mlipea Onesmus pesa ambapo sijui ni pesa ngapi mlimpatia. Naye sijui vile kulienda. Sasa hizi kazi umeileta kwangu. So hapo ni nadhani tu kuongeza hela si mbaya kwa sababu hiyo nimekwambia aje inaitwanga contract renewing.
Renew nini?
Hey, inaitwanga contract renewing.
Ai.
Nasikia? Renewing hii inamaanisha hii contract ya kwanza iko expired na sasa hii ya pili ni contract ambayo ifanyike kiupya. Unaelewa? Hicho ni Kiswahili.
Manake pesa iongezwe ama inaongezwa ingine?
Si ni pesa kidogo tu naongeza.
Sasa hapa lazima niende tena nifikirie mara mbili. Lakini ule mama ule hatanimaliza. Tena asikie maneno ya pesa jamani. Kweli hamna huruma jamani.
So ati huruma. Sasa wewe ndio hauna huruma, unataka kunituma kwa misheni ambayo si yangu. Wewe na unajua hii misheni si misheni ya kawaida tu hivi hivi. Unatuma aje mtu na umupi hela? Hela ndio inaongea. Amuka uende, hata sijui tunazungumza ni kama huna pesa sawa. Nenda. Na kama una hela basi hata saizi ukisema kazi inakamilika kesho. Sisi hatungoji. Maana hata yule binti ambaye wanasema, ambaye unasema, mimi namjua vizuri sana.
Hapo kwa hela mimi niko radhi kutoa. Nitaongeza hiyo hela kwa sababu ya ule rafiki yangu, naye urafiki wetu isiharibike. Ninataka unikamilishie hiyo kazi. Uniambie ni lini na ni saa ngapi.
Sasa hapo umeongea.
Hivyo hivyo tu.
Hapo sasa umeongea.
Wewe cheza kiwewe, mimi nitacheza kimimi.
Sawa.
Haya.
Iwe hivyo.
Sawa.
Mwange, oh mwange, oh mwange. Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu. Mwange ni kijiji kizuri sana, watu ndio wanaharibu. Sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa, sio mfano wa kupigiwa, sio mfano wa kuchezewa. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba. Kuwa makini na utendacho, maana mwisho wake utakibeba.
Nyi watoto, yani mnacheza hapo na mimi nafanya kazi hapa ya kufagia. Ona kwanza, mnakulia miwa hapa na mwezi okota. Hebu kujeni hapa. Hebu kujeni hapa mwokote hizi uchafu.
Maisha yamekuwa magumu sana ndani kijiji.
Okoteni hapa. Naona leo mmekuja mpaka na marafiki zenu. Hebu mwokote. Yeye ndiye amewaletea miwa. Hebu mwokote uchafu yote.
Tuwe watu wa kuelea, huenda kawa tumekosea,
We Jose, ulikuwa wapi kwani?
Nilikuwa nimeenda kucheza.
Kucheza? Uliniomba ruhusa? Yaani umekuja hapa juzi umeshaanza kujuana na marafiki, ona tena huyu ni mwingine umekuja naye. Eh? Wewe ulikuwa umeenda wapi kwani?
Nilikuwa nimeenda kucheza.
Hapa si uko mabondeni, hapa unashinda ukienda kucheza cheza kila mahali. Eh? Hapa inafaa mnatulia, unasaidiana na madada zako. Unaona kazi wanafanya hapa? Wewe umeshakuja umeanza kwenda kutafutana na marafiki unawaleta hadi hapa nyumbani. Sasa huyu naye ni nani?
Huyu ni rafiki yangu.
Kwa hiyo tabia kuanza kuzurura zurura hapa ovyo ovyo, mimi sitaki. Mnasikia? Hapa inafaa mtulie hapa, mfanye kazi yenye iko hapa hivi, si kushinda kwenda kutembea tembea kila mahali. Unanisikia wewe? Unanisikia? Hizo uchafu zote mwende mtupe huko hivyo kando ya shamba huko. Uchafu peke yake mwende mtupe huko. Na wewe kaa tu hapo hivyo umenikondolea macho. Ne, wakati mwingine nitakuvunja wewe.
Haya, hadi hapa.
Karibu.
Uko poa?
Ah, niko poa, labda wewe na ama wenzi.
Naona ni mashughuli za jioni jioni.
Usafi usafi hapa.
Ah, ni mzuri.
Habari ya wewe?
Nzuri sana.
Habari yako?
Nzuri sana. Niko salama, labda nyinyi.
Tuko salama pia.
Mmetutembelea?
Ndio.
Si tuko tu usafi hapa kwa boma.
Tulikuwa tumekuja kuona kiongozi, sijui kama ako.
Kiongozi ni kama hajisikii vizuri, hayuko.
Oh, hajisikii vizuri? Kwani ako wapi?
Ameenda hospitali. Kwani kuna shida gani? Mbona mnaongeleshana kwa masikio?
Hapana.
Yaani tunashangaa hiyo kuangusha kidogo tu ati mtu aliumia bwana, hiyo hata amevunjika. Ah.
Yaani nyinyi mnacheka cheka hapa nini? Kwani jana mkumbuki vile alikuwa anaangushwa angushwa hapa hivi? Mwezi jua kama ni kuumia aliumia.
Oh. Yaani hiyo kukuangusha hiyo ndio kumbe aliumia. Kumbe ilikuwa serious.
Mama yo.
Tupelekee machungwa. Ako hospitali gani?
Sasa kiongozi najua anapendanga avocado sana. Kwanza na githeri. Tukienda kumuona hospitali.
Kwanza ile Wakisii.
Hiyo kubwa hiyo, si ndio?
Kubwa hiyo, ile ya mafuta futa.
Kumbe mnajua basi.
Hiyo ndio best.
Na kuna kitu kingine anapenda sana, tulimpata akikula siku nyingine hapa hivi. Inaitwa nini?
Wacha nikwambie, kiongozi anapenda ile kitu mkombero. Ile ya Waluya.
Najua mnajua mko na upuzi sana. Hiyo ni nini mnakuja kuongeongea hapa mkicheka cheka? We mama, uko na bwana, uko na bibi na uko na bibi. Hebu tokeni muende. Tokeni. Hapa si kwenu.
Tulikuwa tunauliza tu.
Sasa mnacheka cheka,
Hatuna ubaya, hatuna ubaya.
Umesikia ni mgonjwa alafu mnashinda mmecheka cheka.
Hatuna ubaya.
Hiyo ni kitu ya kucheka, hiyo ni kitu ya kucheka.
Tunataka
Siwezi waambia, siwezi waambia, si kama mnaweza jua zaidi.
Tukue serious.
Tokeni, tokeni, hebu endeni.
Tunataka tukue
Tulia.
Hebu endeni.
Tulia.
Hebu endeni.
Nani hawa?
Kanusi. Kanusi. Kanusi.
Naam baba.
Hebu njoo hapa. Kafanya hivi. Mimi naondoka. Hivi sasa naenda safari ya ghafla. Lakini nitarudi. Kesho hivi naweza kuwa nimerudi. So kafanya shughuli yenye inahitajika, kuku wapee chakula na pia ukaangalia wale ng'ombe.
Lakini wewe hakuna siku nakaa hapa nyumbani. Kila siku ukikuja leo, kesho ushatoka. Mimi nilikuja hapa nikifikiria mtanipea maisha mazuri. Hata ilikuwa haja gani nikuje?
Kanusi mwanangu, tangia kuondoka mama yako huyu, shughuli nyingi zimenilemea. Lazima nishughulike, inabidi nitoke kusudi ndio maisha yaweze kuendelea.
Hata ni heri hivyo aliondoka, hata alikuwa ananitesa sana.
Eti wasemaje? Hiyo muda yote mbona hujai niambia kwamba mamaka alikuwa anakutesa?
Lakini si kila wakati ulikuwa pande yake kila wakati. Ukikuja hata una time yangu, unaenda tu. Leo umekuja unaongea na yeye unaenda, hauna muda wangu. Nitakwambia saa ngapi?
Kanusi mwanangu, nakumbuka iko siku tukiwa na mamako hapa nilikuita nikakuuliza ni nini shida. Siku hiyo ulikuwa ni kama umelemewa na mawazo, lakini hukuweza kunielezea. Uliniambia kila kitu iko shwari, lakini mimi kama babako nilijua tu kuna shida ilikuwa inakusumbua.
Lakini hata kama ningekwambia ungeniamini?
Ningekuamini mwanangu, maana wewe ni mwanangu kabisa. Lakini ninakuomba kwa sasa hivi, kwa sababu ya muda, maana nachelewa mahali, niruhusu tu nikimbie. Mengi tutaongea baadaye nikirudi.
Sasa hata kila wakati ninapenda kuniacha hapa nyumbani peke yangu. Hata ni heri ningebaki tu huko nyumbani nikiteseka.
Mwanangu, jaribu tu kunielewa, maana shughuli ambayo naenda kuifuata ni ya muhimu sana. Lakini nitarudi, tutaongea mengi zaidi.
Afu huyu ni dada yenu?
Mgani huyo?
Huyu mwenye alikuja, ule mwenye aliletwa juzi.
Kwani vile tumekuwa tukisema dada dada dadangu, hujaijua ni dadangu?
Like serious sijaijua. Unajua nyinyi mkisema dadangu dadangu, mimi sijui ni mgani, ni ile tu sasa mimi nashangaa huyu ni nani, lakini nasikia mkisema dada, that why na confirm.
Okay, kwa familia yetu tulizaliwa watoto wanne. Na watoto wanne, Kombo ndio mtoto wa kwanza, akiwa yeye ndio mkubwa. Anafuatwa na Climate, alafu mimi. Huyo ndio mdogo wetu kitinda mimba.
Oh, umesema mko wanne? Mimi nilikuwa nadhani ni wewe na Clement peke yenu. Juu nyinyi mnakaa kufanana, you are brown skin.
Hapana, ni hivyo tu, tuko watoto wanne.
Okay. Na nikuulize aje, hata udaku haiwezi nipita. Nini iliendelea mpaka akakuja na unaona venye anakaa amevunjika vunjika, hata kama ni sistako siko baya.
Ni ile tu misunderstanding kidogo kidogo, wakakosana na mzee yake. Alafu unajua ako na kabibi hapo. Alafu ndio hao wakapatana. Akasikia kama hiyo ilikuwa uchungu juu sasa hakukuwa amejua hiyo maneno. Ile walipatana wakagongana hivi na ngumi ikatembea.
Akwa serious. Sasa walipiga, hebu ngoja nikuwe serious kidogo. Aligongwa ama waligongana? Sasa ni yeye na mzee. Alipiga mzee ama mzee alimpiga?
Lakini wewe achana na hiyo, hiyo hata ya story ilishapita. Kile najua ilikuwa uchungu.
Amina. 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 Kwani huyu mtoto ako wapi? Kwani boma haina watu? Amina. Matengo. Matengo. Kwani huko hakuna watu leo?
Amina. Amina.
Hey, auntie.
Oh my God, msichana wangu. Habari ya muda mrefu.
Mzuri.
Kumbe huku ndio mlihamia tena?
Eh, tunaishi.
Eh, juu nimeenda mahali nikupeleka siku ile naulizia naambiwa kumbe mlihama mkakuja upande huu. Habari ya masiku mama.
Mzuri.
Uko salama?
Hakuna shida.
Kabisa huna shida? Hebu niambie ukweli. Niambie ukweli kabisa. Si vile nilikuacha. Ona vile umekonda hata ni mifupa tu imebaki peke yake. Ona ni mifupa tu alafu unaniambia uko sawa? Ah, hapana. Hmm? Ongea, ongea uniambie. Shida iko wapi? Hebu ongea wewe uniambie. Kwani babako hakuchungi? Nilikuacha hapa kwa mikono ya babako. Unasikia? Na nilimpea masharti kabisa. I make sure uko sawa. Na kwanza unaendanga shule?
Siendangi shule. Lakini baba naendaga, kuna wakati anakuwa na muda wangu. Kila wakati akikuja ashapata mashughuli, hata sijui ni shughuli gani inakuwa muhimu sana kuliko sisi mimi hapa.
Na ule mama mwenye nilimpata na babako kwani ako wapi?
Alienda kwao.
Ati? Ati alienda kwao? Sasa kumaanisha unakaa na nani hapa? Usiseme unakaa hapa peke yako.
Eh, nakaa hapa peke yangu. Juu baba anapata mashughuli kila wakati, inabidi nikae hapa peke yangu.
Eh, sasa hiyo mimi sitakubali. Yaani hii compound yote inaiona hivi, ukae hapa peke yako. Eh, hujui kama ni risk kwa msichana kama wewe. Chenye iko tunaenda na wewe. Juu nilikuja hata nilihamia hapa karibu sasa. Mimi nataka tuende tukae na wewe kwangu. Nasikia?
Ati anti umesema nini? Tunaenda na wewe?
Eh, saa hii saa hii. Si hata babako hayuko, no mama hayuko. Saa hii saa hii.
Sawa anti, acha nichukue nguo nikuje tuende.
Hey, Amina, hebu jaribu kuharakisha, mvua imekuwa mingi. Nanyeshewa, nanyeshewa, harakisha. Ah, siwezi kubali. Mtoto wa dada yangu ateseke na mimi niko hai. Na kwanza saa hii naishi hapa karibu. Tena kwa bibi ya kiongozi. Mimi ni bibi ya kiongozi. Alafu mtoto wa dada yangu ateseke? Ah, hapana. Tamchukua tuende tukae na yeye. Amina. Amina, tafadhali, hebu jaribu kuharakisha, mvua inaongezeka. Ai.
Ah, Manoti, Manoti. Niaje?
Popo.
Ah, na mambo. Keti chini nikupe mambo. Sijui kama Onesimus aliwahi kuzia hiyo kitu ukasikia.
Hapo niambie.
Sasa kuna kazi na kuna binti ambaye nataka tufanye nini? Tufanye execution. Naitwanga execution. Okay.
Kumki ku
Inaitwanga aje hiyo?
Kumada.
Kumumada. Na execution ni nini? Sasa kuna nini? Kuna kazi.
Mhm.
Ah, kuna mdada amekuja hapa, hata amenipata tu hapa. So amesema anataka tufanye nini? Yenye nimekuambia hiyo. Lakini ni hela. Hela nzuri.
Hela nzuri.
So kile chenye nataka tufanye ni hivi. Wewe hapa kijijini. Okay, nataka utaenda tu kama kwa hiki kijiji, yani kuna sehemu fulani nataka ukuwe yani mzoefu wa hapo mahali sana, yani at least wakuzoee tu waone wewe ni mtu wa kawaida.
Mhm.
Yani hadi tengeneza tu urafiki na wale mabeshte wapo ndani. Lakini chenye nilikuwa nataka tuangalie mbinu venye tutapata. Kuna kasichana kanaitwanga Clara. Unaona? Clara sijui kama unamjua.
Clara simjui.
So nitakuelekeza na
Baba mama walitulea tuwe watu wa kuelea. Nasimama mbele zako Mungu wangu, kwa niaba ya wenzangu nikuombe msamaha.
Sasa ndio nimefika.
Umetawala mbingu nayo nchi yote na vyote vilivyomo viko chini yako. Ulituumba tu kwa neema yako Baba, na neno ukatupa tukuabudu. Tumejifanya tu kwa lugha ya sayansi
Kiburi ndo kitakashi vizuri, dunia bado shule, kila kitu tafakari. Nasema hupatili kamubiri na medali. Kumbuka Muumba wako siku za ujana wako, na kato simtenge tena kwenye ndoto zako. Kila ulicho nacho mi nasema ndicho chako, sitamani cha mwenzako kuitesa nafsi yako.
Huenda kawa tumekosea, mila zetu kuzichezea. Baba.